Waziri Shaban ametoa rai hiyo wakati akizungumza na masheha wa shehia zenye miradi ya uwekezaji katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kujadili mzozo unaofukuta baina ya wakazi wa Mbuyu Mtende na mwekezaji wa kampuni ya petroleum ya Uingereza. Amefahamisha kuwa lengo la serikali ni kuona miradi ya uwekezaji inaendelea na kuleta tija pia kwa wakazi wa maeneo ya karibu, hivyo mizozo itarudisha nyuma juhudi hizo.
Lakini tunajua tunapofanya haya misukosuko haikosi. Watachomoza watu wachache wanaotaka kuona ima watu wao kule wasiendelee, wabakie wao peke yao walioendelea. Hii ipo, binadamu anakuwa nayo katika moyo wake. Au watakuja kule wazuie maendeleo ili wahakikishe wanapata mapato wao kutokana na maendeleo yanayofanyika kule. Mambo mawili haya yanakuwepo.
Masheha walioshiriki katika kikao hicho wamesema hali ni shwari na hakuna mzozo kama inavyotangazwa na baadhi ya vyombo vya habari hivi sasa.
Ama kuhusu kusikilizana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza si kitu cha ukweli kwamba hatusikilizani. Na kwa mfano hai, hata juzi tumezika hata maiti wawili, sijasikia kwamba yule Msenje ama yule Mwende hata siku moja.
Akizitaja hatua alizochukua baada ya kutokea mzozo huo, mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Bi Sida Mohamed Himidi ni pamoja na kuwakutanisha wananchi na mwekezaji ili kupata ufumbuzi wa tatizo hilo na mwekezaji kutoa ufafanuzi wa madai hayo.
Baada ya hapo sisi tulimfuata mwekezaji na waandishi wa habari. Mwekezaji alitoa ufafanuzi kuhusiana na madai yao wanayodai. Dai la kwanza alisema kwamba hizo mita 20 na 40 yeye alikubaliana wasilipe kwa sababu hizo ni sehemu za njia. Kwa hiyo kama watu wanadai sehemu hizo, yeye hatuweza kulipa kwa sababu sehemu za njia wamekubaliana kutokana na matumizi ya pamoja hawatolipa.
Maeneo yaliyochukuliwa na kampuni hiyo yenye lengo la uwekezaji ni pamoja na Kidoti, Bwereu, Fukuchani, Kilimani, Kijini, Mbuyu Tende na Tazari. Nikiripoti mimi ni Hawa Hassan wa ZBC.